Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku hii ambayo ni kukumbuka kufa na kuteswa kwa Kristo, kuteswa na kufa kwake. Tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo, tunaita Pasaka. Karibu katika ibada hii, ungana nasi popote ulipo. Unaweza kutufuatilia kupitia YouTube, kupitia Facebook kwa jina la Pashika TV, na Mungu akubariki popote ulipo, shiriki pamoja nasi katika ibada hii. Na tumshukuru Mungu. Tuombe. Asante Mungu ambao umetupa siku ya leo. Ni siku ya kukumbuka kufa na kufufuka kwako. Mungu, tazama tunakutukuza jina lako. Siku ya leo umeenda msalabani kwa sababu yetu. Na kuomba sasa uwe pamoja nasi katika ibada hii. Roho Mtakatifu mwenye neema, karibu nasi. Tufundishe kile ulichokusudia, ili Mungu katika kutafakari kwetu kifo chako tuweze kupata mabadiliko rohoni, tuweze kupata mabadiliko mwilini, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Haleluya. Basi tutaimba wimbo namba 91 ambayo unasema ni damu idondokayo. Tutaimba wimbo huu, tutashiriki pamoja ili kuendelea na ibada hii. Karibu sana kwa wimbo huu. Ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, wakosaji wakioga husafishwa kweli. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, umekutana na kufa kwa ajili yangu. Ilimpatia wokovu mwili kule mtini, nami nisiyemtafuta inanisafisha. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, umekutana na kufa kwa ajili yangu. Shawishi aliyemlinda Yesu akiteswa, naye akashuhudia ni mwana wa Mungu. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, umekutana na kufa kwa ajili yangu. Nipe ulimi mpya Yesu wa kukuimbia, Baba yetu tamtukuza jina lake tena. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, umekutana na kufa kwa ajili yangu.
Siku ya leo ambalo ni kutoka kitabu cha Mathayo 27 mstari wa kwanza mpaka ule wa 60. Tutasoma tu kwa haraka kwa sababu ni habari ambazo tunazijua, lakini nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 19 tu, kisha utaenda kusoma ile mistari mingine. Neno la Mungu linasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa ni sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda zake akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku la sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, akavitoa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, akavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Na Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asijibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu. Basi wakati wa siku kuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja aliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alipeleka ujumbe na kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa kuwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Amen. Tumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa neno lako ambalo Mungu umetupa kwa siku ya leo kwa ajili ya kukumbuka kufa kwako. Basi tufundishe kile ulichokusudia. Wale wanaotusikiliza kutoka nyumbani, wanaotufuatilia, endelea kuwabariki, endelea kuwaweka katika ibada ili wajue hakika kufa na kufufuka kwako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku hii, lakini moja kwa moja tunakumbuka historia ya neno linaitwa Pasaka, lakini pia tunakumbuka au tunajua habari ya mtu aliyeitwa Yesu, lakini tunaona pia habari ya viongozi kina Pilato, kina Herode na Wayahudi ambao wako katika habari hii. Ukienda kusoma mistari ya mbele Utaona habari za watu wote mpaka wale akina Magdalena na wengine wengi utaona katika habari hii. Lakini katika somo hili ambalo tunalitafakari siku ya leo ya Ijumaa Kuu, ni somo sana ambalo linagusa maisha ya watu. Pasaka ilianzia kule katika nchi ya Misri wakati wana Israeli walipochukuliwa utumwa mateka. Wakaenda kule, Mungu akataka kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye mateso ya Farao na wana Misri wale. Tunakumbuka kwamba waliteswa miili yao, waliteswa maisha yao, walinyimwa haki kama binadamu wengine, walipitia changamoto nyingi sana kama binadamu. Waliteswa na kunyimwa haki zao. Kwa hiyo katika mateso yale walikuwa wanajenga majumba makubwa ya kifalme, wanatumikishwa kufanya kazi ngumu usiku na mchana, hawapati nafasi ya mapumziko. Hivyo wakalia sana bila kupata msaada. Walitegemea kama Farao angeona huruma, lakini hawakuona. Farao hakuona huruma juu yao, bali alisema ya kwamba wazidishiwe kazi. Katika machozi yao wanazidishiwa kazi. Leo kama umepewa kazi kidogo, ukilalamika, ukiumia kwamba nateseka, wanakuongezea kazi. Kwa hiyo wale Wanaisraeli wakateseka sana. Ikabidi sasa waseme tutafanyaje? Wakaanza kulia kwa Mungu, wakaanza kumtafuta Mungu, wakalia sana. Na nataka nikwambie jambo moja hapa kwamba kuna mahali ambapo umefika unateswa kama Wanaisraeli walipokuwa wanateswa. Unateswa na dhambi, unateswa na mambo mengi, kazi zinakusumbua, huna ajira, moyo wako umekuwa katika hali ngumu, maisha yamekuwa magumu, watoto wanakusumbua, familia iko katika hali ya hatari, hauna matumaini tena, umefika mwisho wa akili, maana shida zimekuwa nzito kama ile mizigo ambayo Wanaisraeli walikuwa wanabebeshwa. Hawakujali ni watu wadogo, hawakujali ni vijana, hawakujali ni watu wazima, wote walipewa kazi nzito zaidi. Hata wengine walipoumwa hawakutaka kujua wanaumwa, walibebeshwa tu mizigo. Na katika maisha yako ambayo unaishi, kuna mambo mengi ambayo unayapitia. Dhambi zimekutumikisha, shetani ndio Farao. Dhambi zimekutumikisha, unashindwa ufanye nini? Unatamani kuacha lakini unashindwa kuacha. Kuna jambo moja ambalo unalitamani kuliacha kwenye maisha yako ili umpendeze Mungu, lakini unashindwa kuliacha. Kwa nini? Shetani amekukamata, amekamata nafsi, amekamata roho, amekamata maisha yako, malango yako ametawaliwa na yeye. Kwa hiyo ukitaka kutoka unashindwa kutoka. Kwa nini? Amezuia njia usipate neema ya toba. Kwa hiyo mateso ya Israeli ndio mateso yako. Watoto wako wanapata changamoto sana, wanashindwa kusoma. Ukitaka kufanya kazi hivi na hivi na hivi, changamoto zinazidi. Wengine wanarudi wako mitaani, wamekuwa majambazi, wamekuwa watu wa kuiba, wamekuwa watu wa kupora watu, wamekuwa watu wasiosikia, wamekuwa wabakaji. Dunia imeharibika. Kwa nini? Shetani amekamata. Hiyo ndio mizigo ambayo Kristo Yesu sasa amekuja kuimaliza, amekuja kuiondoa. Kwa hiyo wakati Wanaisraeli wanateseka kule, wanatumikishwa usiku na mchana, kama ambavyo wanatumikishwa na dhambi usiku na mchana. Haulali nyumbani, unaenda kulala nje, hausikilizi wazazi, unaenda kusikiliza dunia. Maisha hayo hayo ndio yanayokutumikisha. Shetani amepata lango, amepata sababu ya kukutesa. Ndio maana Kristo amekuja leo. Wanaisraeli walipoteseka wakamlilia Mungu. Mungu sasa akasikia kilio, anatafuta mtu wa kumtuma. Anatafuta mtu wa kumtuma aende kule Misri kwa Farao. Ndipo alipomchukua Musa akamwambia, njoo. Musa alikuwa ni mchungaji wa kuchunga kondoo. Akaenda akamwambia, toka huko kwenye kuchunga kondoo, ninakutuma. Alimtokea katika moto. Akamwambia, mimi ni Mungu, niko ambaye niko. Alianza kujitambulisha.
Ninakutuma uende kwa Farao ukawaambie waachie watoto wangu waende wakanitumikie jangwani. Ndipo mahali ambapo Musa aliweza kujitetea akasema, nitaendaje? Unajua mimi siwezi kuongea, nina kigugumizi ndani ya ulimi. Kama vile ambavyo watumishi wengi mnatumwa mkahubiri Injili, unatoa sababu, nina mke na maisha magumu, niko katika hali hii, nitaendaje? Unajitetea unapotumwa. Nina kazi nyingi, nitaendaje? Unajitetea. Mungu amekupa nafasi ya kumtumikia, lakini unajitetea kama Musa. Kumbe hukujua Mungu aliona kwamba tayari anajua kwamba una udhaifu fulani, anajua tayari una mambo fulani yanayokuzuia, lakini amejiandaa kukusaidia, amejiandaa kukusaidia kutendea muujiza. Unajitetea badala ya kumwambia Mungu, naomba nisaidie hizi zinazonisonga, mimi nikakutumikia. Na watumishi wengi walipotea. Watumishi wengi wamemwacha Bwana. Watu wengi, Wakristo wengi wamerudi nyuma katika sehemu hiyo. Mungu anakuita, nenda ukaniabudu. Hata hiyo Jumapili, Jumapili ndio shughuli zinajitokeza. Shetani anapata sababu ya kukutesa. Baada ya kuitafuta ibada, shetani analeta kazi. Anakunyima kazi siku za Jumamosi mpaka Jumatatu, anakuletea siku ya Jumapili. Kwa nini? Anajua katika kwenda kwenye ibada utakutana na Mungu. Mungu atayabadilisha maisha yako. Badala ya kibarua tu utajikuta unaachia yako mwenyewe. Shetani analeta sababu za kukutoa kwenye ibada, za kukutoa kwa Mungu. Anafanya njia nyingi sana ili usiweze kujua ya kwamba Mungu amekuita ili akubariki. Mungu amekuita uachane na vyote vilivyo mbele yako, uachane na vyote vinavyokusonga, uweze kumtafuta uso wake. Unajitetea, unajitetea. Wakati mwingine nafika mahali natakiwa useme ya kwamba hapana, acha leo nilale njaa hii Jumapili, niende kwa Mungu wangu nikamuombe ili anisaidie nipate kazi siku zingine za wiki, lakini siku ya Bwana nipate kuikumbuka Sabato ya Bwana. Ukienda hivyo kwa imani, Mungu anakusaidia, anakufanyia njia zaidi. Unajikuta ya kwamba wewe sasa unaajiri watu wala sio kuajiriwa, unakuwa wewe ni mwajiri. Lakini tumeshindwa kufanikiwa katika mambo hayo kwa sababu ya hiyo. Shetani anapata nafasi ya kututesa, tunashindwa, tunajitetea, tunajitetea. Jumapili ndio inatokea fursa nzuri ya kazi. Jumapili ndio naitwaga. Jumapili, wewe utakuwa mtumwa wa Jumapili. Kama sio shetani, kwa nini isitokee siku zingine? Ukumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Musa akajitetea, lakini mwishoni akaambiwa, hapana, unaye ndugu yako Haruni, nitakutuma uende kwa Farao. Kwa hiyo Musa alikuwa anaongea na Mungu. Alafu Musa anaongea na Haruni ndugu yake, kwa sababu Haruni alizoea kigugumizi cha Musa. Kwa hiyo akimueleza vizuri Musa Haruni anamuelewa. Kwa hiyo Haruni ndiye anaenda kwa Farao na Musa, akifika anatafsiri, anamwambia vizuri, Farao anapata kuelewa. Mateso hayo Mungu akaamua kumpiga Farao kwa mapigo 10. Mapigo 10. Hebu jiulize, Farao alikuwa na moyo gani mpaka mapigo 10? Pigo moja tu sisi tunatawanyika. Lakini Farao alikuwa na moyo mgumu sana. Angalia, shetani ana moyo mgumu sana, sio rahisi shetani akuachie. Shetani ni king'ang'anizi. Hiyo dhambi ni king'ang'anizi, haitaki kukuachia, haitaki, inamhitaji Mungu tu. Kwa hiyo mambo mengi yanatutesa kwa sababu shetani hakubali kushindwa. Mbona unakubali kushindwa? Mbona usimwambie Bwana, hii vita siwezi, hili jambo linanitesa siliwezi, ninaomba upigane na mimi, upigane na hili jambo ambalo liko ndani yangu, naomba unipiganie. Wakati mwingine Mungu anamwambia Musa, nitawapigania na nyinyi mtakaa kimya. Kwa nini? Kutoka 14 utasoma utaona. Kwa hiyo Mungu akaamua kuwatoa Waisraeli, lakini pigo mpaka pigo la 9 Musa nani Farao bado alikataa kuachia. Ikafika Mungu akasema, sasa huyu Farao atanijua. Natamani useme ya kwamba hili tatizo litamjua Bwana. Natamani useme ya kwamba haya maisha magumu Yatamjua Bwana. Natamani useme ya kwamba hizi changamoto zinazonitesa zitamjua Bwana. Natamani uzikabidhi kwa Bwana. Maana kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema, mkabidhi Bwana njia zako naye atafanya, umtumaini naye atafanya. Natamani umkabidhi useme, sasa wewe Farao unayetesa maisha yangu, wewe unayenitumikisha, wewe unayetesa watoto wangu, wewe unayeleta magonjwa kwenye familia yangu, wewe unayeleta mateso kwenye familia yangu, leo hii utamjua Bwana ni nani, utamjua Muumba wangu ni nani. Unamkabidhi Mungu hayo yanayokusonga tayari. Hata adui zako wakijipanga, wakikutana, wakishauriana namna ya kukuangamiza, namna ya kukutesa, Bwana anaenda kuleta misiba kwenye familia zao. Bwana anaanza kuleta mateso na magonjwa kwenye familia zao. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari nafikiri wa 16 nasema, yamkini watakusanyana kwa ajili yako, lakini wataanguka. Kwa nini? Bwana yeye atakuwa anakulinda, au yeye Mungu anawaangusha wao, Mungu anawaangamiza wao. Mashimo yaliyo waliochimba wanatumbukia wao, njia zote za mitego walizoweka mbele yako, wao wananaswa na mitego yao. Kabla ya kukufikia, Mungu anaweza kuwaletea shida. Tumaini lao kama ni fedha zinawapa kiburi, Mungu analeta umasikini kwenye maisha yao. Kama ni afya inawaletea kiburi, Mungu analeta mateso kwenye maisha yao. Kama ni nini chochote kinachowaleta kiburi, kinachowafanya ili wakutese, kinachowafanya ili wakuwinde wewe, Mungu anaenda kufarakanisha. Kwa nini? Mungu anasema niite, nitaitika. Kwa hiyo natamani uongee na hilo tatizo ambalo linagusa maisha yako, linatesa maisha yako, uongee nalo. Mungu yuko tayari. Anaenda msalabani, anakufa kwa sababu yako, anakuja kukuletea ushindi. Baadaye pigo la 10, Mungu anasema sasa nitaua mzaliwa wa kwanza wa Farao na wana wa Misri wote, mzaliwa wa kwanza, wanyama wazaliwa wa kwanza, kila kitu chenye uhai chenye kuzaa kinauliwa mzaliwa wa kwanza, ili apate kujua ya kwamba mimi ndiye Mungu yule niko ambaye niko, ambaye hashindwi, hana mwanzo hana mwisho, yaani yupo tu milele. Kwa hiyo Mungu akaamua akasema, nikipiga hili pigo la kumwaga damu, ngoja nikwambie, damu ni kitu cha thamani sana. Damu ni kitu kinachoumiza sana. Ndio maana alipoamua kuwaua tu wana wa Israeli, wana wa Misri wale, Farao akasema sasa ninaruhusu waende, lakini alichosema nitaruhusu, lakini wasiende mbele mbali. Sasa jiulize kwa nini alisema hivi. Kwa hiyo Mungu akawaambia wana Israeli, sasa ili kwa kuwa nataka kuwaangamiza hawa wana wa Misri na wazaliwa wa kwanza wa kila kitu, chinjeni kondoo, mwana kondoo, mchukue damu yake mpake kwenye miimo ya milango, kwenye juu ya mlango pale pembeni, mpaka chini pale, yaani upake kwenye kona zote. Kwa nini? Kuna malaika mharibifu ambaye anatoka mbinguni, malaika wa vita, malaika asiye na huruma, malaika mkatili wa kumaliza hili damu. Akasema hiyo damu. Kwa nini akawaambia wapake damu? Maana yake wanafanya agano na Mungu kwamba sasa wakiona ile damu tu wanajua hawa wameshakombolewa kwenye utumwa. Kwa hiyo ndio wale wenye agano na Mungu wamewekewa alama, ile damu ni alama. Kwa hiyo ndipo ambapo malaika usiku akapita, kila nyumba aliua, kila kwenye zizi la ng'ombe aliua, kila kitu kilikufa cha mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ndipo mahali ambapo wana wa Israeli wakaweza kuachiwa. Farao aliamka akasema, nendeni, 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 lakini msiende mbali. Sikiliza, wakati ambapo shetani uliposema ninamkataa shetani, naamua kuwa Mkristo. Sikiliza, shetani hakai mbali, anakaa karibu na anakufuatilia sana, anakuambia nenda, umeokoka lakini hauendi mbali, nitakufuatilia. Ndio maana kuna Wakristo waliokoka wakaamua kumtumikia Mungu, lakini wanapoendelea na safari, mateso kidogo yakija, wanarudi kule Misri. Shida kidogo zikija, wanarudi kule kwa Farao. Katika jina la Yesu, I Majaribu yakiinuka kwenye familia, njaa kidogo ikiinuka, unasema hapana, ngoja Jumapili nikatafute kazi. Unasema hapana, hapana, naacha Ukristo, maana baada ya kuokoka ndio mateso yanazidi. Hapana, unaamua kurudi kule nyuma. Mungu anasema kwamba Farao akasema nendeni, lakini msiende mbali. Inatakiwa unapookoka ujue kwamba umeokoka, usimame katika Kristo, acha kuchanganya changanya, acha kuharibu haribu, maana shetani anakufuatilia. Na ndio maana kweli Wanaisraeli wakaanza safari, wakafika kwenye jangwa lile. Baada ya kufika kwenye jangwa, wanaanza kusema, wakapata njaa kidogo, umetuleta huku uje utuue, bora tungekuwa kule Misri, turudi kule, masufuria ya nyama yapo, sijui nini ipo. Wanakumbuka vyakula vizuri. Hata leo nikuulize na wewe, unakumbuka nini kule ulikotoka? Unakumbuka zile starehe ambazo ulikuwa unazifanya? Unakumbuka ile tabia mbaya ambayo ulikuwa unayo? Unakumbuka ile miungu uliyokuwa unaitumikia? Unakumbuka hali uliyokuwa nayo mwanzo? Je, majaribu kidogo haya yaliyoinuka mbele yako yanakufanya urudi Misri? Misri ni kwenye dhambi. Misri ni kule kwenye tabia ya zamani, kwenye maisha ya zamani. Huko ndio kunaitwa Misri. Kwa nini unarudi? Nini kinakurudisha? Kwa nini usisimame katika Kristo na kusema ya kwamba Bwana maliza hili, Bwana maliza hili, Bwana anamaliza hili? Na ukisema hivyo Bwana anamaliza. Kwa nini unarudi huko Misri? Basi Pasaka ndipo ikaanzia hapo katika ukombozi wa Wanaisraeli kutoka Misri. Mungu akawaambia ya kwamba leo hii mmetoka kwenye Misri, kwenye nchi ya Misri, kwenye utumwa, kwenye mateso. Mtakumbuka hii siku kwa sababu ni siku ambayo niliwatoa kutoka utumwani Misri na kuwaleta kwenye nchi ya ahadi, kwenye raha. Niliwatoa babu zenu kule, nimewaleta. Leo hii mko katika raha kwenye nchi yenu niliyowapa. Kwa hiyo ni siku mtakayokumbuka, ndio wakaita Pasaka. Maanake wakati ile malaika anapita ni Passover, alikuwa anapita anaangamiza. Kwa hiyo sisi anatupita sisi, anaenda kuangamiza wale, anaturuka sisi, anaenda kuwaua wale. Wakati mwingine wakabidhi adui zako huyo malaika, ukiona wanakusumbua wakabidhi, sema Bwana, yule malaika aliyeangamiza kule Misri, naomba aje kwa adui zangu, wala wanaonisengenya, wala wanaonisema vibaya, wala wanaoniumbia maneno mabaya, naomba malaika yule wa kuangamiza aje. Hiyo ndio silaha yako. Unaruhusu, unapigwa, unanyanyaswa, wakati unaye silaha ni kumsihi Bwana. Kwa hiyo wakati yule watu walikuwa wanasamehewa dhambi kwa kuchinja kondoo, yaani ulipotenda dhambi unaenda kwa kuhani, unamwambia mimi nimetenda dhambi, mimi nimekosa hivi, mimi nimefanya unajisi. Kwa hiyo kuhani nakuomba leo hii muda huu nakuomba unisamehe dhambi zangu, nimeleta kondoo hapa, naomba uambatanishe dhambi zangu na huyu kondoo ili nipate kusamehewa. Unanena madhambi yako, unanena makosa yako juu ya yule mwana kondoo, kila kisha kondoo anachukuliwa, anachinjwa, inakuwa umesamehewa dhambi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa Yesu akafika mahali, Mungu akafika mahali alinyamaza kimya. Biblia inasema katika kutengenezwa kwa kuwepo kwa Agano Jipya, kutenganisha Agano la Kale na Agano Jipya, kulikuwa na miaka 400 ya kukaa kimya. Dhambi iliendelea hapo katikati. Biblia inasema kila mtu akafanya yale anayoyaona ni vyema machoni pake. Maana yake wezi walizidi kuwa wezi, maana yake waongo walizidi kuwa waongo, maana yake wabakaji walizidi kubaka, uchafu mwingi ulizidi, matukano na mateso yalizidi, mauaji ya ovyo yalizidi. Mungu alikaa kimya, kila mtu akatenda yale ambayo anapenda kuyatenda. Ndipo baadaye alipoona dunia inaangamia, anasema ni mtume nani aende duniani? Ndipo akasema Ninamtuma mwanangu mpendwa Yesu Kristo aende duniani kwa hawa wenye dhambi akawaokoe. Kwa nini alisema anaenda kuwaokoa? Wakati ule shetani alitaka kuangamiza watu, alipata wafuasi wengi. Dunia imeisha, imekuwa ni dhambi tu, laana imejaa duniani. Mungu akasema hawa ni wale watu ambao nimewaumba kwa mfano wangu, nitaachaje ili waweze kupotea? Nitaachaje ili waweze kuangamia? Nitaachaje wanaangamia? Na shetani atawachukua atawapeleka jehanamu, kwa sababu shetani hana huruma. Na ndio maana anakutesa, ndio maana anakuonea, ndio maana anakunyanyasa. Hana huruma na wewe, hana huruma na mume wako, hana huruma na mke wako, hana huruma na watoto wako, hana huruma na kazi zako, hana huruma na wokovu wako, hana huruma. Mungu akasema hapana, sasa acha nimtume mwanangu wa pekee. Ni nani huyu anayeweza kumtoa mwanawe pekee kwa ajili ya wengine? Sasa hivi nikikwambia mtoe huyo mtoto wako unayempenda, mpeleke akauawe kwa sababu ya hivi, au akatumikie kifungo cha mtu mwingine, alafu yeye yule aliyefungwa atoke gerezani, hauwezi kukubali, hata kama sio kufa, kutumikia tu akae tu 14 days kwa sababu ya mtu mwingine, huwezi.